Hapa nataka kuna kahela nimekapata, nataka nikupe sasa hapa.
Mwana. Mm.
Fanya haraka nikupe tu mara moja, bosi asije akaja akatukuta humu, asije akajua tunafanya vitu vingine humu.
Mm. Mm.
Sasa nia yangu ya kupa hii hela, nataka ufungue pale nyumbani ka biashara, uwe na kabiashara, mambo ya kuwategemea kina kaka sasa hivi. Wewe mama unanisikiliza mama? Mama.
Mm. Mm.
Mama.
Mm. Mm. Mm.
Umeshaanza tayari sasa mambo yako.
Eh, nasemaje mwanangu?
Alafu mimi naongea mambo ya msingi mama, kweli hapa ni kazini pa watu, bosi atanikuta.
Nimechoka mwanangu.
Nikupe hela hii.
Mambo amenitinga mengi mwanangu.
Yapi mama?
Hivi leo ulikuwa unasema unataka kunipa mtaji?
Nataka nikupe mtaji ufungue biashara pale nyumbani, wago unafanya mambo ya kutegemea kila kaka ndugu kwamba hapana, saizi nao wana mambo yao. Mama.
Kuna mambo yamenitinga mwanangu, yaani nachoka mwanangu.
Ndio hapo hapo sasa.
Nakuwa nachoka ni kuna mambo yamenitinga kwenye kichwa hiki yani
Yapi sasa, yapi? Si ndio maana nimekuita hapa ili tusaidiane, tujue tunafanya nini. Saizi sitaki mimi uteseke.
mwanangu, yaani nakuwa najiuliza sasa wapi nitaanzia, kwa sababu yani unakuta ni mambo yamenitesa kabla hata wewe hujazaliwa. Sasa utanisaidiaje wewe?
Sikiliza sasa.
Nimezunguka makanisa mengi, nimeambia wachungaji wengi, bado hawajawa na namna yote ya kunisaidia. Sasa wewe utafanya nini wewe mwanangu?
Yapi? Yapi mama, niambie sasa. Niambie mama yangu.
Eh, eh,
Niambie sasa.
yaani sijui nianzia wapi?
Usilale sasa, unasinzia.
Ulisema unasali kanisa la mchungaji
Mbarikiwa Mwakipesile. Kikosi kazi.
Nilikuwa naangalia juzi mtandaoni na kuna binti mmoja nikawa namsikiliza. Kuna binti yake mmoja anaitwa Sifa.
Yupo.
Akawa anasema eti kuna bibi alikutana naye eti ana umri kunizidi mimi. Alikuwa anateswa na tamaa naye anajizini.
Nasongea huko. Sasa unataka uongelee nini sasa hapo mama?
Ndo huko.
Unaona tuko kwenye mambo ya kazi, unahama sasa.
Sasa huyo sasa mimi siwezi kufanya kazi kichwa changu hakijatulia, yani kichwa changu hakijatulia, mwili wangu hujatulia, na nikijiuliza sasa sioni suluhisho.
Ni mama ukianzaga wewe.
Nikiongea na wazee wenzangu wananiambia ndio maisha hivyo hivyo yalivyo. Wananiambia kwamba kama ndo
Mama. Yaani hapo unafanya tu mzaa wewe, kwa sababu tunacheka cheka kila mahali tunafanya mzaa. Bosi akija huku mama. Hayo utaona mimi kibarua hiki kinavyoisha hapo. Utaona utakuondoka
Kisiisha kibarua mwanangu. Sasa kuna mambo mengi yanakuwa yananitinga. Yaani nilikuwa nakwambia na bibi wasongea
Sifa unasema kuna bibi wasongea.
sawa. Sasa kwa kweli mwanangu kichwa kimesimama sasa hivi, yani sielewi nitafanyaje. Najiuliza na umri huu kuna kitu kinanitesa. Najiuliza ni kweli nateswa na mengi. Macho yangu sioni kama unavyoona hii miwani.
Eka kweli.
Kifua kinanibana. Homa usiseme. Meno, yaani na homa kusema zote siwezi kumaliza mwanangu.
Eka kweli.
Lakini zote hizo najua kwa kuwa wanangu hela wanazo. Wanaweza kupambana kanichangia changia, labda nitakuja kwenda hospitali.
Usilale sasa, nakuwa sielewi mama.
Nitapambana pambana, nitakuja nitapambana, nitakopa kopa kwenye vikundi vyangu huko, nitaenda hospitali. Lakini tamaa inaweza ikatokaje?
Sasa mama.
Kwa sababu najiuliza saizi naona ni miaka imeenda, umri umeenda. Sio ni mbele yani najiuliza sasa nafanyaje? Natamani uwe na utulivu vizuri kwa Mungu, lakini bado yani najikaza sana, yani mawazo mabaya, hisia chafu, mawazo mabaya. Siamini kama yanaweza yakaondoka kwenye ufahamu wangu.
Sasa mama, mimi huwaga napenda kuambia kila nikija hapa nyumbani na kuelekeza unakataa. Kila nikija na kuelekeza nakataa. Nasema hivi, msingi kabisa hivyo vyote wewe kutoka ni vitu hivi vitatu. Ukiviweza hivi vitatu, basi hivyo vitu vimeisha. Ibada, kazi, maombi. Nilikwambia uanze dakika 10 ulishindwa. Nikija nyumbani umeenda kwenye vikoba. Nikija nyumbani haupo. Nikija we mama. Sasa utaponaje?
Yaani uko kwenye vikundi huko.
Nikikuelekeza beza kanisani utaki.
Uko kwenye vikundi huko nakuwa naenda kwa sababu kuna njia nyingi nakuwa naelekeza kwamba labda yaani nakuwa na stori zile ni kama zinakuwa zinanifariji fariji moyo, kwa sababu pia nyumbani nachoka, najikuta ni mawazo yanakuwa mabaya.
Hamna mama we. Sasa kule ndo unaenda kuzichimbua. Kule ndo unaenda kuzichimbua. Tungekuwa tunaenda wote ibadani mama. Aya, huyo mtu mwenyewe alikuwa anakuambia dada Sifa huyo.
Huyo mtu yuko Songea, huyo bibi. Ni mzee, wewe sijui ni mtoto wake wa kwanza, mzee umri umeenda.
Kumbe wazee wote vita tunayo. Basi ndio maisha.
Sasa njoo nikwambie sasa, mwenzio ni mzee kweli, inachekesha sana. Lakini mwenzio huyo bibi amefanya ibada saizi, wala ukimwangalia ndio kwanza sura inazidi kunawiri, anazidi kurudi, anazidi kuwa yani mzuri kabisa. Sasa wewe usiyetaka ibada.
Sasa mwanangu wewe
Aya, nilikuja na kila siku nabadilisha mitindo ya nywele. Kila siku nabadilisha. We mama. Yaani mimi ndo hapo hapo sasa.
huko tusifike mwanangu, kwa kubadilisha nywele, kwa kujiremba kwangu huko tusifike. Mimi tuangalie natokaje.
Umezidisha mama.
Tuangalie natokaje mimi kwenye shida hii sasa, kwa sababu yani nakuwa najiuliza sioni njia, kwa sababu sasa napo sioni kama wewe unaweza kunisaidia wewe mwanangu. Wewe mwanangu wa 2005 kweli uweze kunisaidia na kati mimi tatizo hivi.
Naweza mama.
Mimi unajua miaka yangu mwanangu, mimi nimezaliwa kabla Tanzania haijapata uhuru.
Pamoja na hayo naweza.
Wakati wa koloni bado wapo. Hii shida bado inanitesaga tu mpaka sasa, toka miaka hiyo nimezaliwa. Sikumbuki ni mwaka gani nimezaliwa, lakini wakati Tanzania haijapata uhuru. Kwa miaka yangu ni mingi. Sasa najiuliza, wewe huwezi kunisaidia kwa sababu walikuwepo wengi waliokuzidi miaka hawakuweza kunisaidia.
Hapo sasa mama, ndo hapo hapo ndo napokoseaga. Hapo hapo pa kudharau. Hapo hapo.
Ngoja nitajaribu jaribu kwanza nijifikirie fikirie vizuri. Kwa sababu bado kanisani kwenu natamani, ila mchungaji wenu naye usipojipa ukienda umejipamba pamba kama mimi anaweza atakufukuzia mlangoni.
Afukuzi. Wewe to anza tu hivyo hivyo. Ujaibu yako mwenyewe ndo utakavyojiona na mawigi, kama kuna mtu anavaa wigi hivi. Wewe mwenyewe utaona hivi sio sahihi. Vile ndo utakavyoona.
Haya mwanangu, nashukuru sana. Nadhani hilo swala la kazi utaendelea kulifikiria kuniwezesha, kwa sababu
Umeelewa, lakini ulivyokuwa unasinzia hivi.
nimeelewa elewa mwanangu kidogo. Lakini swala la kwamba nikija kanisani kwenu Mungu anaweza kunisaidia kuondoa mawazo mabaya kabisa, mimi kwenye ufahamu wangu nakuta ni kweli nimezeeka, miaka imeenda mingi, lakini bado mawazo mabaya yanakuwa yananitesa. Eti nakuwa natamani kabisa, natamani tamani tu chochote tu.
Kwa kweli.
Sasa najiuliza, mwanangu usinicheke, hali inakuwa mbaya.
Kwa kweli mama, sikucheki na kuonea huruma. Mzee wa watu bwana. Yaani mama. Yaani haya yote unajua umejitakia, unajitakia lakini.
Basi mwanangu, ngoja ngoja.
Unajitakia kabisa.
Basi nitaendelea kupambana, nitaendelea kumwomba Mungu kibali. Huko kanisani kwenu nitakuja nifike siku moja.
Wewe uje tu hata bila kibali cha Mungu, uje tu wewe mama.
Nadhani kwa sababu nakuwa nasikia mahubiri ya huyo mchungaji ni kama eti anaweza kusema, sawa mwanangu, nimechoka, nataka kusinzia, nadhani kwa leo tuishie hapo. Nitakuja kanisani kwenu, nadhani mchungaji naye atakuja kunifundisha sana.
We mama. We mama. We mama. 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 We mama.
Kichwa changu hakijakaa sawa mwanangu, mama amenitinga.